Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha ndugu zetu walioko Amerika. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri na atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na hili janga liloingia Mwenyezi Mungu aliondoshe, na huu mtihani ulioingia ambao ni mkubwa zaidi ya Waislamu kwenda kufanya uchawi, Waislamu kwenda kuombewa Mungu makanisani, Mwenyezi Mungu atupe imani thabiti, tusimuhitajie ila yeye, na shida yoyote tu kwenye kumlilia yeye, na kwa kumlilia kwa njia ambayo kwamba yamridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika wale ambao kwamba ni sababu waliotukusanya leo katika kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu wao awakundulie mambo yao, awapambie mambo yao, awafungulie dunia yao ambao kwamba ni muawana ya akhira yao, na awape akhira yao ambao ni makusudio yao. Na kila mwenye kuchangia katika vipindi kama hivi, Mwenyezi Mungu na yeye amfungulie riziki za halali, amtakabalie mema yake, amfutie madhambi yake, amuondoshee hamu yake na ghamu yake na dhiki zake, yeye na familia yake insha Allahu Taala. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, na ikifika wakati wetu wa kufa Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kipindi chetu bado tuendelea kueleza mambo ambayo kwamba yafanya undugu uwe na nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innamal mu'minuna ikhwa, bas hakutuacha hapo kutuambia waumini ni ndugu, akatuacha shauri zenu, akatuambia fa aslihu dhata bainikum. Maana yake tafuteni, fanyeni, shikamaneni na yale mambo ambayo kwamba yatautia nguvu ndugu wenu, yataufanya uwe strong undugu wenu, na kuelewa kuwa shetani hakuna jambo linalomfurahisha na linalomuingizia furaha zaidi kama kuona ndugu katika imani, ndugu katika nasaba wametengana. Hili ndio jambo ambalo kwamba shetani lamfurahisha sana, na ambao kwamba tuweza kusema leo kwa nisba kubwa sana shetani amekuwa na furaha kuona Waislamu sisi kwa sisi twagombana, sisi kwa sisi twauana, sisi kwa sisi twakufurishana, sisi kwa sisi twakatana, sisi kwa sisi twanyanyasana, sisi kwa sisi twachongeleana, sisi kwa sisi twashtakiana, sisi kwa sisi twaumizana. Hakuna leo adui ya Muislamu ila Muislamu mwenzake. Ukienda mahakamani utakuta kesi nyingi ni Muislamu kumshtaki Muislamu mwenzake, huyu amenidhulumu mirathi, huyu amenidhulumu wasia, huyu amenipokonya ardhi yangu, huyu amenipokonya shamba langu, huyu amenipokonya nyumba yangu, huyu amenifanya hivi, huyu amenifanya hivi. Na ukikuta mitaa ya Kiswahili siku zote utakuta ya Waislamu, huyu hazungumzi na jirani yake, huyu hamsemi jirani yake. Na misikiti ambayo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mola mmoja, kibla kimoja, mtume mmoja, kitabu kimoja, dini moja, lakini msikiti huo wamtukana msikiti hunu, shekhe huyu yamlani shekhe huyu. Subhanallah, ya radallah la Allahumma hima mata warudda ma fata. Mola huishe yale yalokufa katika tabia nzuri na azirudishe katika zile tabia njema na kushikamana zile ambazo kwamba zilikuwa zimepotea kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukaelezea katika mambo ambayo kwamba ni muhimu yanatia nguvu ule undugu ni kusalimiana, kueneza salamu. Kadhalika iyadatul maridh wa tafaqudi ahwalihi, kwenda kumtizama mgonjwa na kujua hali yake. Ikiwa hukuweza kumtizama, angalau umjulie, na bora zaidi kushinda kumtizama kuliko kumjulia ni kumsimamia kwa matibabu. Twashukuru kuna ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amzidishie, amejitahidi kwa kuwa yeye atamani kujua, hana uwezo hivyo, lakini kile kichache angalau na yeye atabaruku kila mwezi, japokuwa ni kima kichache sana, lakini kusaidiwe, kama kuna mgonjwa yoyote asaidiwe. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amfungulie. Huwezi kwenda kumjulia, angalau basi msimamie matibabu. Jamanini, haswa sisi jamii ya Kiswahili tuko tayari, hatutupani katika mambo ya furaha, hatutupani katika mambo ya harusi, hasa harusi. Unajua sisi Waswahili tuna tabia kwamba aibu kwetu sisi ni mbaya kuliko dini. Aibu bwana, mtoto wetu aolewe bwana, asifanyiwe sherehe, aibu kubwa bwana, watu watatusema. Hata kama ile jambo litakalokufanywa ni aibu katika Uislamu, lakini madamu katika jamii si aibu. Sherehe ngapi leo za Kiislamu israfu, na kubwa zaidi kumuudhi Mungu. Leo ni harusi ngapi za muudhi Mungu? Kitu cha dini lakini cha muudhi Mungu. Nani ambaye kwamba yuko tayari asifanye harusi lakini awasaidie wagonjwa? Nani ambaye kwamba yuko tayari asifanye harusi lakini amlipie deni ambaye kwamba adaiwa, pengine na deni la halali. Mtu aenda akatukua na deni la harusi. Subhanallah. Tuliwahi kutoa kisa wakati wa Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Alialikwa harusi na rafiki yake, sahiba yake, walikuwa wakiketi barazani saa 10 wote pamoja. Akamwambia, bwana, siku fulani nitakuwa na harusi na tena tafadhali utakuweko? Akamwambia nitakuweko. Utapatikana? Nitapatikana. Tafadhali bwana, mimi hii harusi nilikuwa sijaipanga tarehe, nataka kujua wewe, kwa hiyo usikosekane, tafadhali usinibwage. Akamwambia inshallah nitakuweko. Kwenye ile baraza walikuwa wanakaa Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam, alikuwa kuna kawaida Israeli hakosekani. Hakosekani baraza ile, kila siku yuaja akakaa na wao, lakini hakuna anayemjua kwamba huyu ni Israeli ila Nabii Allah Suleiman. Maana watu wangejua kwamba baraza ile kuna Israeli, hakuna angekuja. Bas, na hata ukamkimbia Israeli, utamkimbia mpaka lini? Kwa sababu kitaba muajjala, kila mtu ana deti yake na taimu yake na siku yake. Nabii Allah Suleiman imebakia siku mbili hivi ya harusi, Israeli akamwambia, ya Nabii Allah, usende harusini. Kwa nini? Akamwambia, mimi katika tarehe zangu za kukabidhi watu, ule bibi harusi nitamkabidhi siku ile ya harusi. Ule bibi harusi siku ile ya harusi ndo siku yake ya kufa. Kwa hiyo ile nyumba kutakuwa hakuna tena cha harusi, hakuna tena cha zigelegele, hakuna tena za nderemo, itakuwa ni vilio tu na huzuni. Kwa hiyo wewe usiwe na haja ya kwenda. Bas akayua khalas, nimeelezewa na mwenyewe, wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna atakayekupa habari nzuri kama ule mjuzi wa lile jambo. Ingawa hapa amekusudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya kukabidhi roho ameatoa Israeli. Nabii Allah Suleimani asende kule, kumbe harusi ikaendelea kama kawaida. Ule bwana kama kawaida alipokuja barazani akawa yomwangalia Nabii Allah Suleimani kwa jito la hasira. Nabii Allah Suleimani akamwambia, vipi? Akamwambia, nimekualika harusi. Ah, samahani, nisamehe, sikufurahi. Watu wote wamekuja ila wewe, mpaka watu wamekuwa wasema hawajui, waona mimi na wewe labda tumekosana, hukuja, pole, nisamehe. Akamtolea udhuru ule bwana, akakubali ule udhuru. Lakini sasa ikawa Nabii Allah Suleimani hamu yake ni Israeli aje. Bwana, tumekuwa tunafanyiana mzaha mimi na wewe, umeniambia mimi nisende harusini kwamba yule bibi harusi ndo siku yake atakufa, kumbe hakuna lolote na harusi imekwenda.
Israeli akaja kama kawaida, baada ya watu kuondoka, Nabii Allah Sulemani akaanza kumshambulia Israeli. Israeli akamwambia, ni kweli nilokuambia mimi ni kweli, na lilokuwa kwamba hakufa ni kweli, lakini nitakuelezea sababu. Akamwambia, haya, niambia sababu. Akanambia, siku ile kesho ni harusi, alikuja mama mtu mzima pale nyumbani, akamuita mamake bibi harusi, akamwambia, nina shida kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na sikuona wa kuweza kunisaidia katika hii shida yangu ila ni wewe. Yule mama na yeye akawa hana cha kumpa ila mawili, kila alokibakisha ni cha kufanyia sherehe ya harusi, ima afanyie sherehe ya harusi au ampe huyu mtoto au ampe huyu mama kimsaidie katika shughuli zake. Yule mama akanena, afadhali mimi nimsaidie mwenzangu kuliko mimi kuteza harusi. Kweli akampa. Alipompa yule mwanamke mtu mzima alosaidiwa, akamwambia yule mamake bibi harusi, Mwenyezi Mungu atakupa furaha kama ulivyonifurahisha mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanambia mimi, ilikuwa huyu afe, lakini nimebadilisha, ataolewa na atazaa na atayukuu. Kwa ajili alimfurahisha mja wangu, na mja wangu akaniomba wakati wa kabuli kwamba akamwombea ule mtu, Mwenyezi Mungu na wewe atakupa furaha zaidi ulivyonifurahisha mimi. Nikaona hakuna furaha kama kumtimizia hili jambo lake la harusi. Subhanallah, aliata kuteza harusi, kupanua zile sherehe za harusi kwa kumfariji maskini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtimizia, akambadilishia kifo cha mwanawe ambaye alikuwa ni bibi harusi kwa kumuextendia uhai uliokuwa mrefu. Ukisikia kuna mtu ni mgonjwa, ukisikia kuna mtu hawezi, ukisikia kuna mtu ana matatizo, jitahidi, tia nia kwa sadaka. Sadaka Mwenyezi Mungu akukundulie katika riziki yako. Sadaka Mwenyezi Mungu akuhifadhie watoto wako. Sadaka Mwenyezi Mungu akuongozee watoto wako. Sadaka hubadilisha mambo mengi sana. Kwa hiyo kumwangalia mgonjwa na kumjulia hali yake, kumjulia mahitaji yake. Masikitiko, kuna wengine hata wazazi wakiwa wagonjwa hawawajulii, hata kusimama kuwatibu wazazi hawana nafasi hiyo. Kadhalika katika jambo lilokuja ambalo kwamba laleta mahusiano mazuri kwa Uislamu ni ijabatu da'wa, kujibu uwalishi. Kujibu uwalishi ni sharia imetutaka mtu
وأشهد أن محمدا.
akialikwa ajibu ule uwalishi. Umealikwa mahala, jibu ule uwalishi kabisa, usiate kujibu uwalishi. Lakini hapa ningependa nisimame kidogo kuweza kufafanua haya masala ya uwalishi, kwa sababu si kila uwalishi twatakiwa tuujibu. Kuna baadhi ya uwalishi tumeruhusiwa na sharia tusiende, au kuna masharuti ambayo kwamba yamewekwa, yakipatikana katika uwalishi twafaa kwenda, yasipopatikana katika uwalishi hatufai kwenda. Kwanza, iwe ule uwalishi hauna munkari ndani yake. Na hapa sana wanazuoni wametuambia uwalishi uliokusudiwa ni uwalishi kwa sababu ya hadithi nyingine, man du'iya ila ursin falyujib, anayealikwa kwenye harusi na ajibu ule uwalishi. Lakini wanazuoni wakatuambia ni sharti ule uwalishi usiwe una munkari wowote, au iwe yeye atarajiwa akienda kwenye uwalishi kama ule ni sababu ya kukatazika munkari ule ulikuwa utakiwa ufanyike. Saa ingine kuna munkar, lakini Munkar kama ule, wewe kwenda mahala kama pale ndio sababu ya kuzuilikana ule munkar. Kwa hiyo hapo tutakwambia wewe ni bora kwenda katika uwalishi kama ule, kwa sababu kwenda itabidi ule munkar usifanyike. Lakini uende usende, mathalan kama mimi tunene nialikwe mahala harusi, kuna upande wa wanawake na upande wa wanaume, lakini najua uhakika wale wanawake madkhali ni mamoja, waingiapo wanawake na waingia wanaume ni hapo hapo, na wanawake hawakujistiri na wamejipamba mutabarijati mbizina, sifai kwenda sehemu kama hiyo. Na halitowafanya mimi nikenda wanawake ndio waseme watajifinika, watakuja hivyo hivyo waziwazi, hufai kwenda, ule wajibu huondoka. Au kuna israfu yafanyika, vyakula, vinywaji, israfu iliyokuwa ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi israfu. Pia haikulazimu tena kwenda. Na ghaliban mara nyingi harusi za siku hizi, sijakwambia harusi ikiwa ni buzi, ikiwa sijui ni ngoma, sijui ni kama watu wa UK waita party, ikiwa kwamba wahudumu ni wanawake, lakini namna wanavyokwenda wanawake kule harusini, waenda kwa njia ambayo haimridhishi Mungu. Pia kwajulikana kuna bwana harusi atakuja, haifai. Sio maana si lazima tu kujibu, haifai hata kwenda. Lau ukienda utapata madhambi. Kwa hiyo moja katika kitu ambacho kwamba chaleta undugu ni ukialikwa sehemu uende, lakini sehemu yenyewe ulioalikwa iwe ni sehemu itamridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hufai kwenda kwenye sehemu kama hiyo. Asema wa mimma amara bihi shari'ul hakim tarsikhan lil ukhwa al imaniya, katika mambo yaloamrisha sheria iliyokuwa na hikma ndani yake, lengo na madhumuni kuamrisha jambo kama hilo, tarsikhan ni kuthibitisha lil ukhwa al imaniya, ule undugu wa kiimani, watamtinan, na kuifanya nzito, liawasiriha, ile mishipa yake, ile mizizi yake, zile kamba zake, ile connection zake. Ijabatu da'wa ni kujibu ule mwaliko, umealikwa uende. Fan Abdullah bin Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man du'iya falam yujib faqad asa Allah wa rasulah, yoyote atakayekualikwa asijibu, hakusema ni uwalishi gani, uwalishi umealikwa hukuujibu, umemuasi Mwenyezi Mungu na Mtume. Lakini ni uwalishi gani? Ni uwalishi ambao kwamba uwalishi wenyewe wamridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ukialikwa darsa? Je, ukialikwa mawaidha? Je, ukialikwa khutba? Je, ukialikwa kwenda kusoma Qur'ani? Ya salam. Je, ukialikwa kwenda kusikiliza tafsiri ya Qur'ani? Je, ukialikwa hadithi? Haya hakuna yapiganiao, lakini leo tupiganiao ni harusi, ni birthday, ni party, sijui nini nini, engagement, subhana. Na mambo yamekuwa hupanuka. Zamani ulikisikia tu fulani memposa fulani, lakini siku hizi kwanza kuna sherehe ya posa. Haya pia jamanini, Waislamu, ati pete pia paka ipelekwe na zishindo, kupelekwe, kuimbwe nyimbo, kuliwe chakula. Kila leo twazua tu sisi, kila leo twazua mambo ya gharama. Kama hatuna, yani hizi senti zimezidi, hakuna wagonjwa, hakuna maskini, hakuna wajane, hakuna wenye shida, hakuna wenye madeni. Ibilisi imetutawala. Pete pia kupelekwa mpaka kwe ndo zile harusi, kisha zikawa hazina baraka, hazina utulivu ndani yake. Tujue wale wafanyao mambo kama haya ya wakosti, alafu ima wale wanandoa au itawakosti wanandoa na nyinyi wazazi. Zamani ukisikia tu fulani memposa fulani, basi hakuna sherehe ya kuposa wala wamekwenda wazazi, basi salamu alaikum, tumekuja kule. Lakini siku hizi hualikiwa na wakaitwa na watu, na kila siku mambo yamekuwa hupanuka tu. Wanaume wamekuwa wana mambo hushinda hata hao wanawake, na sallallahu salama wal afia. Na midume mingine ni Mi HB hewallah bibi, mke anenalo tunataka hili, hewallah bibi. Mwanamume wewe, Sayyidina Umar anena, siyaona mwanamume ambaye humsikiliza mkewe kwa kila atakalo ila atamtia motoni ala manakhiri, kwa pua, kwa zito, zito kwa zito. Si kila jambo usikilizwa mke, lipime, liangalie, litazame. Wallahi harusi za siku hizi zimekuwa mbaya, harusi za siku hizi zimekuwa mbovu, harusi za siku hizi zimekuwa na gharama, harusi za siku hizi zimekuwa na takalifu. Na Mtume swalla sallama atuambia, sikiliza, sikiliza sana wewe Muislamu idaiyo na imani, haswa wewe idaiyo wampenda Mtume swalla sallam. Kila mfungo sita wataka kuweka maulidi. Faida gani weke maulidi na wewe wamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna natija yoyote akiwa wamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwekea kinara cha maulidi, na wewe hata katika ada zako zote wamkhalifu Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallam alayhi, wa sulahau ummati, na kila yule mwema katika ummati wangu, buraau min atakalluf, tumejiweka kando na mambo ya kujikalifisha. Si maana kwamba tumekwenda kuomba deni, lakini hili jambo ni kuikalifisha, lilikuwa haliko. Kwa nini tulifanye? Hakuna shida nyingine. Utakuta katika hiyo hiyo familia inayofanya hilo, yule miskini pakuketi hana, pakukodi renti, pesa ya kulipa renti hana. Kwa nini usisaidie? Lina umuhimu gani hilo? Angalia Mtume swalla sallam alimwambia Abdurrahman bin Auf, au lim walau bisha. Na Abdurrahman ilikuwa ni multi-bilionia wakati wake. Lisha hata kama ni mbuzi, kwa sababu haitakiwi gharama. Leo magharama tumbi ndima, na imethibiti kwamba haswa upande wa dada zangu, poleni sana, wanawake wamekuwa wakenda hutukua zao na zisokuwa zao, wengine henda na mifuko haswa, wakenda hii akipata shuga la mtu tia mfukoni, za kula za watu wakazimimina wenyewe, kisha wakawatia watu kwenye aibu. Tumepanga chakula cha watu 15, imekuwa chakula hazikutosha, hazijulikani zimekwenda wapi, kumbe wengine wamezitia kwenye mahambegi. Haifai namna hii. Natakiwa kitu ramzi tu, watu 10, watu 25. Haiyaya katika hadithi kwamba harusi kila ikihudhuriwa na watu wengi ni thawabu nyingi zaidi. Angalia kitu mahari. Mahari ndio kitu very important na ndio kitu cha lazima peke yake katika ndoa. Tumeambiwa iye abraku nisai asbahuhunna wujuhan aisaruhunna muhuran, wanawake waliokuwa wenye baraka zaidi ni wenye mahari machache. Mahari yatakiwa machache, je zingine? Kwa hiyo man duia, mwenye kualikwa katika uwalishi ambayo kwamba uwalishi ule utamridhia Mwenyezi Mungu. Mmealikwa party leo bwana, mmealikwa birthday leo. Hakuna birthday wala death day, haikulazimu kwenda. Umealikwa katika jambo ndani yake kuna radhi za Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna radhi za Mtume swalla sallam. Usipojibu faqad asa Allaha wa rasulahu, umemuasi Mwenyezi Mungu na Mtume. Akhrajahu Abu Daud. Na hadithi nyingine aliyopokea Abu Huraira, Mtume swalla sallam asema lau duitu ila qura'in la ajabtu, lao mimi nikaitwa, yani jambo dogo, maana yake nikaitwa qura na dhiraa, yani jambo dogo tu, maadamu jambo lenyewe ndani yake kuna radhi za Mwenyezi Mungu, mimi nitaitika, siangalie uwalishi wa watu wakubwa. Nena leo mmealikwa jukwaa la siasa, faida yake, natija yake, umuhimu wake. Ikiwa kwenda kwako kutakuwa kuna message ya utawatanabahisha watu namna gani watakuwa alaka yao katika siasa yao, wamtunge Mwenyezi Mungu katika kunena ukweli, wamtunge Mwenyezi Mungu katika uaminifu, wamtunge Mwenyezi Mungu katika kila wanalolipanga, ahlan wa sahlan. Ikiwa hapana hilo, hapana faida wewe kuhudhuria. Kwa hiyo dawa, uwalishi una sharti zake. Si kila uwalishi tumepewa freedom, tumepewa uhuru 100%. La, tuangalie ule uwalishi una alaka gani na dini, una umuhimu gani ndani ya dini, umepewa kiasi, umepewa kipawa gani ndani ya dini yetu. Ikiwa hauna umuhimu, tusiujibu ule uwalishi kama ule.
Na sisi wenye kuweka tusiweke uwalishi, ila tuangalie uwalishi hunu utaleta natija gani, israfu tuzifanyao. Ndipo pale kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa mitihani, ukaona pesa zimetumika, hujui ulitumia kwa jambo gani, ukafanya gharama kubwa, na hapo hapo watu wakawa hukunena, kisha wewe ukarudi tena wanawivu, kwa sababu umefanya jambo hukuhimidiwa duniani wala hutohimidiwa akhira. Lakini ungefanya jambo ukamwondoshea maskini shida, ukamwondoshea yatima shida, au ukampunguzia ile shida kama huwezi kuiondosha yote. Wallahi ndugu zangu, kuna watu mpaka sasa itokee korona hawajui kibarua, hawajui kazi. Kuna watu wamebidi waambie wake zao rudini majumbani. Kuna watu walikuwa waowe wamebidi wasiowe. Kwa nini? Kwa shida, kwa dhiki walionazo. Wewe wapanga maharusi na masherehe, hili na hili na hili na hili. Je, hayo yafanyayo, hayo yapangao, kuna radhi za Mungu ndani yake? Kuna radhi za Mtume ndani yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kuwa hamu yako Muislamu, namna gani utamridhisha Mola wako, namna gani utamridhisha mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alituambia kitambo katika Qur'ani, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, nyinyi mwatanguliza sana maisha, starehe za kilimwengu. Wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha, haya niwaambiayo, la fi suhufi alula, yako kuandia kwenye suhufi alula. Nayo ni ipi hiyo suhufi alula? Suhufi Ibrahima wa Musa alayhima wa ala nabina salatu wassalam. Ukimwona mtu apenda sherehe sherehe, yuwa apenda ulimwengu, apenda dunia, apenda maisha ya duniani. Hatukukatazwa kusherehekea, lakini kabla ya kusherehekea, jirani yako hali yake vipi? Familia yako hali yake vipi? Je, kuna mgonjwa katika familia yako atakwenda kutibiwa? Je, kuna jirani katika majirani zako ahitaji matibabu, ahitaji msaada wa chakula, ahitaji kusaidiwa kulipa renti, ahitaji, ahitaji, ahitaji. Angalia, haya ndiyo ya umuhimu. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yanatia undugu, yanaupa undugu nguvu, anushu likulli muslimin, nasaha kwa kila mwanadamu. Muislamu bora zaidi, ni muhimu zaidi nasaha. Nasaha ni kitu gani? Nasaha ni kumnasihi mwendani wako, yani ni kumuepusha mwendani wako na baya ambalo kwamba limekudhihirikia. Ikiwa yule mwenzako ni mtu mwapokonyana za midomoni, hata kama kuna kitu hujakuwa na uhakika nacho, mwambie rafiki yangu, sijakwambia kwamba unacho, lakini nakutahadharisha usiwe nacho, na kuomba jitahadhari sana usiwe na tabia kadhaa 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 kadhaa. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa ana msemo yuwasema kila siku, hunena maneno haya: ahabbu nnasi ilayya man ahada ilayya uyubi, bora wa watu kwangu mimi ni yule ambaye kwamba yuanipatunu mimi aibu zangu, yani yuanieleza mimi aibu zangu. Leo yeo imekuwa mtu akikuelezea aibu zako kwambia ule haoni, ule haoni ila aibu yataka umshukuru. Ingawa wewe usipende kutaya aibu za watu, penda kumnasihi. Na yatakiwa ule mwenye kumnasihi, adabu ya mwenye kunasihi, asijione yeye ni bora kuliko ule anayemnasihi, na asimuone yule kwamba hana maana, na asione kwamba yeye asione ila kuwa ni mtihani ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa kumpa, na kama alivyompa yeye Mwenyezi Mungu na wewe aweza kukupa. Sio wewe kadhaa kadhaa, hujitambui, hujioni, hujielewi. La, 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 la. La tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi Llahu wa yabtalika, usidhihirishe furaha kwa mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtihani. Ameshapata mimba ya haramu, sasa atatulia. Shapata ukimwi, sasa atatulia. Alikuwa hatulii, ilikuwa hajitulizi, ilikuwa hasikii, ilikuwa kadhaa kadhaa. La, Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha wa nafa'ana Allahu biulumihi fi darain, alikuwa akinena, nachelea kumwaibisha mwanamke na mimba ili Mwenyezi Mungu asije akanionda mimi na mimi nikapata na mimba ya haramu. Yeye ayua kwamba mwanamume hapati mimba, lakini adab kwa Mwenyezi Mungu na kujua Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo, akawa yuwaona haya kumwaibisha.
Mwanamke kwa mimba ya haramu kabisa. Leo ni wangapi hawajui umuhimu wa kunasihi, an-nasiha? Na mitume walikiwaambia watu wao kwamba nyinyi la tuhibuna an-nasihin, hamupendi wenye kunasihi. Mitume walikinena inni lakum nasihun amin, mimi ni mwenye kuwa nasihi, mimi ni mwenye kuwa nasihi. Kuwa mwenye kunasihi, usiwe mwenye kufedhehi. Kuwa mwenye kunasihi, usiwe mwenye kufedhehi. Mwenye kufedhehi ni yule anayekuja akakwambia mbele za watu. Mwenye kunasihi ni yule anayekuja akakwambia wewe na yeye, tena baada ya kukwambia kwamba sikiliza, hakuna mwanadamu asokuwa na upungufu, hakuna mwanadamu alomkamilifu. Mimi nayua nina makubwa zaidi, lakini Mwenyezi Mungu kama alivyonistiri hapa niafikie, niombe msamaha na niondoshe na nistiri kesho akhira. Lakini ni kuambizana, una langu lolote ndugu yangu, naomba wakati wowote, time yoyote nielezee. Ninalo ahlan wa sahlan, sina tamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, leo nimenasibishwa na kosa sina, na kuna makosa mimi ninayo, lakini waja umenistiri hapa, ya Rabbi, na kuomba unisamehe na unistiri kesho kiyama. Kuna wengi leo wamefedheheshwa na hawana makosa, na kuna wengi wamestiriwa na wana makosa. Ya Rabbi, ya Rabbi, twakuomba kama ulivyotustiri kwa makosa tulokukosea, ya Rabbi, twakuomba utusamehe na utustiri kesho siku ya Kiyama. Wakati anapokuja mwenzako kukunasihi, usiwe mkali, msikilize kwa makini na umshukuru, umwombee Mungu, umwambie ndugu yangu, kama alivyokudhihirishia wewe Mwenyezi Mungu, na kuomba uniombee msamaha kwa Mola wako, anisamehe na asiye akalidhihirisha kwa wengine. Na usifurahi, na kila ukimuona usikumbuke kama huyu ulimjua anakosa fulani. Kwa hiyo nasaha, sharia imetuamrisha mmoja katika yenye kutia nguvu katika undugu. Ndugu wakiwa hawatonasihiana, ndugu wakiwa hawatoambiana, neno ule haambiliki, si uhodari wala si ushujaa wala si cheo wala si ubora. Ukisikia wewe ndugu zako hukwambia huyu haambiliki, huyu hakuna weza kumwambia, huyu hakuna weza kumkataza, hii ni ila kubwa unayo wewe. Muislamu ni yule ambaye kwamba sahlun layinun, ni mwepesi, ni laini kuweza kumfikia, ni rahisi kuweza kumwelezea. Hakuna kheri kwa ule ambaye kwamba haambiliki, haelezeki, hakurubiki. Huyu hana kheri binadamu kama huyu. An-nushu likulli muslim, nasaha kwa kila Muislamu. Naso kwa Muislamu yafaa kunasihi, kumnasihi na yafaa pia kunasihi. Hadithi aliyoipokea Tamimi Dari anena, iliyokuwa katika Sahih Muslim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa kitabihi wa rasulihi wa a'immatil mu'minina wa ammatihim. Unasihi lillah, mnasihi kupitia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu haswali, mtu hajistiri sawa sawa, mtu hamchi Mwenyezi Mungu sawa sawa, mnasihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, wa idha stansahaka akhuka fansihhu, akitaka nasaha ndugu yako mnasihi. Na hadithi nyingine atuambia katika mambo sita ambayo ni lazima Muislamu kumfanyia Muislamu mwendani wake ni kumnasihi. Kumnasihi unapomuona amekwenda makosa au ataka kwenda makosa, amefanya makosa au ataka, au ameanza kuwa na mila ambayo kwamba haikubaliki katika sharia, mnasihi, mweleze kwa uzuri, mwambie kwa uhodari, au mweleze ambayo kwamba waona aweza kumwelezea. Bwana, kuna msemo, kuna maelezo huelezewa kwamba fulani ni kadhaa kadhaa kadhaa. Ni nasaha napenda umpe, ameikubali falana almurad, hakuikubali Ma alaina illa albalagh, sisi letu ni kubalighisha. Mimi ningemwambia lakini angeona labda kadhaa kadhaa kadhaa, naomba wewe umuelezee. Kwa hiyo nasaha ni kitu muhimu sana, na leo ndio imekosekana nasaha. Mzazi pia ahitaji nasaha kwa mtoto wake, na haifai mzazi unapoambiwa na mtoto wako billati hiya ahsan, billati hiya ahsan, kwa ndia iliyokuwa nzuri, kwa adab na ihtiram, heshima yote na taadhima yoyote, na kujiona wewe ni mnyonge na kumuona, usimuone yeye hana maana wala hana faida yoyote. La, ni kwamba ni binadamu amekosea, umweleze baba, mama, kuna amri kadhaa kadhaa kadhaa, kwa ndia iliyokuwa nzuri. Haipendezi mzee wangu, haipendezi mamangu, haipendezi babangu, haipendezi ami yangu, haipendezi shangazi yangu, haipendezi khalati yangu, haipendezi khale yangu, kwa ndia iliyokuwa nzuri. Mama, baba, mume kwa mke, wazazi kwa watoto, mwalimu kwa wanafundi, wanafundi kwa mwalimu wao, wanasihi. Na faida ya nasaha, anayekunasihi hukuondosha katika lile tatizo akakupeleka kwenye level iliyokuwa nzuri. Lakini ikiwa tutasifiana tu saa zote, utambakisha mtu kwenye stage ile ile, kwenye level ile ile. Lakini anayekunasihi yuwakutoa kwenye ile level iliyokuwa huko akakupeleka kwenye level iliyokuwa ni mzuri zaidi na ni bora zaidi. Kwa hiyo nasaha iweko kwenye magrupu, nasaha jamanini, hata kwa lugha ya mbali, kama alivyokuwa akinena Mtume swalla sallam, ma balu aqwam, wanani watu siku hizi jamanini, kunani mbona kwenye magrupu naona picha zisofaa, naona picha hazistahiki, naona picha za vunda heshima, naona picha za vunda murua, naona picha za tupunguzia thawabu, naona picha za kusababisha kupata madhambi. Huna haja kupointi watu fulani, mtu fulani, jamaa fulani. Ndugu zangu, baadhi ya ndugu zetu wapenda kuwatia dhiki wazazi. Saa zote ni kesi, saa zote ni mashtaka, saa zote ni malalamiko. Haitakiwi. Sisi tunatakiwa tukiwa na mashtaka tuvumilie mpaka lisokuwa na budi, lakini sio saa zote, saa zote, saa zote namna hiyo. Nasaha amma, nasaha amma twapeana. Tujitahidini ndugu zetu kuwatia furaha wazee wetu, kuwapa habari nzuri wazee wetu, kuwapa habari nzuri majirani zetu, kuketi na uzuri na majirani. Kuna sihiana, kuna sihiana. Mtu amekuja akushtakia, mnasihi, mwambie ndio, msamehe, ndio mwanadamu, yatakiwa tutukulie, yatakiwa. Hata nakumbuka kisa cha mwanafunzi mmoja alikwenda kumshtakia shekhe lake, itabidi katiti niwasomee hapa. Nakiangalia hichi kisa, lakini kisa chenyewe, naam. Huyu mwanafunzi alikuja kwa mwalimu wake akamshtakia mashtaka kama haya, akamwambia ya Sheikh, limadha la ajidu illa alghadra walkhiyanata mimman uhsinu ilayhim, kwa nini mimi sipati ila ni watu kunifanyia khiana, kuvunda ahadi, kuvunda uaminifu, ambao watu wenyewe mimi nawafanyia mambo mazuri, mimi nawasaidia, mimi naishi na wao kwa uzuri, mimi nawafanyia, mbona wao hawanilipi wema, wanifanyia ubaya? Shekhe hakumjibu kitu. Huyu mwanafunzi akamwambia, ya Sheikh, limadha ajidu aljafaa mimman ahbabtahum wa akhlasta lahum, kwa nini mimi napata wao wananitenga, watu ambao kwamba mimi naishi na wao kwa ikhlasi na nimewapenda, wao hawanithamini, hawanijali, hawanitambui. Shekhe hakumjibu kitu. Amuuliza Shekhe, kwa nini wale zipenzi zangu walikuwa wakinipenda wote wafe na naona hakuna alobakia ila ni maadui zangu tu?
Shekhe hakumjibu chochote. Akamwambia, kwa nini mimi nahisi upweke, nahisi kama mgeni katika maisha kama haya? Shekhe hakumjibu lolote. Akamwambia shekhe, kwa nini watu hawanidhani mimi mazuri, wapenda kunidhania mabaya tu? Shekhe asimjibu lolote. Akamwambia shekhe, mimi wale kila nimuonaye huyu, mimi kila ninayemwamini huniambia urongo, na kila ule ninayekuwa mpole kwake yeye hunifanyia uzito na ugumu na kuwa mkali kwangu mimi, na kila ninayemfanyia kite nikawa nampenda namsikitikia huniukimbia. Shekhe asimjibu chochote. Akamwambia shekhe, kwa nini mi mkono wangu nimeufungua kwa kheri, kwa kuwasaidia watu, wao hunisaidia mimi kwa mabaya? Mimi huwafitia aibu zao, huwafitia siri zao, wao mimi sijafanya kosa hunitangazia mabaya. Kwa nini wale ni wapendao mimi wao hukabiliana na mimi kwa ubaya, wala si kwa mapenzi? Kawa ule kijana hulia. Shekhe akainuka akamwekea mkono kifuani, akamwambia, mwanangu, mi sijui kwa nini Mwenyezi Mungu amekupenda kwa kiasi namna hii. Subhanallah. Yule akashtuka, kivipi? Akamwambia, henda ikawa wewe ni katika wale alionena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika humul muhsinun, hao ndio wale watu wenye kutendea watu wema. Wao hawakutambui, wewe watambua. Wao hawakujali, wewe wajali. Wao hawakuamini, wewe waamini. Wao hawakupi, wewe wawapa. Wao hawakufanyii, wewe wawafanyia. Wao wakuchukia, wewe wawapenda. Wao wewe wawapa mazuri, wao hukupa mabaya. Wewe huwatangazia mazuri, wao kutangazia mabaya. Akamwambia, nyinyi ni katika wale maratibu sabri wal ihsan, ni waja Mungu amewachagua, wako kwenye daraja ya wenye kusubiri, na si kusubiri tu, na kuwatendea wenzao wema. Wajua wema si umtendea alokutendea, kule ni kulipa. Wema ni kumtendea yule ambaye hakutendei wema. Antuhsina ila man asaa ilaika, ni kumfanyia wema kwa ule anayekufanyia mabaya. Wa antafua amman dhalamaka, na kumsamehe alokudhulumu. Akamwambia, mwanangu, ujue wewe umekuja kwangu ukanishtakia mapenzi ya Mungu juu yako wewe, hujanishtakia kesi mbaya. Mimi naona wewe unishtakia mapenzi ya Mungu kwako wewe. Yule kijana akawa yuangalia chini na matozi ya mtereremka yatiririka, asema alhamdulillah, alhamdulillah. Ibra si kila kwamba watu wakikufanyia mabaya wewe mazingatiwa useme mimi Mwenyezi Mungu amenipa mitihani. La, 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 la. Henda kwa wewe hawa wakufanyia mabaya wewe wafanyia wema, kwamba Mwenyezi Mungu ataka wewe uwe katika waja wema, kwa sababu wema ni wale wakifanyiwa mabaya wao hulipa wema, kwa sababu sio yote apatao daraja ya kuwa yeye ni taqi au ni muhsin ila wale wenye nyoyo safi. Kwa hiyo usione kila mtihani mimi, manake wengine hushtakia swa, mimi mzee wangu kila nimfanyialo silo, kila nimtendealo silo, kila nimpacho sicho. Henda kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kukujalia wewe ni katika wale waja wema, sio wale ambao kwamba pangine wewe ataka ukimfanyia mwanangu asanta, Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie, Mungu, hutopata fadhila za wale ambao kwamba alonena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba antafua amman dhalamaka, umsamehe yule alokudhulumu. Yule alokudhulumu wewe umsamehe. Na vipi utaweza kumsamehe na ikiwa huna uweza huo?
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpa wasia Uqba bin Amir, akamwambia ya Uqba, sil man qata'aka. Alimpa wasia mambo matatu: muunge kila anayekukata. Subhanallah, hakumwambia muunge akuungae. Akupendaye mpende na asokupenda mpende zaidi. Huyu mpende kwa kuwa amekupenda, huyu mpende kwa kuwa hakupendi, mpende zaidi kwa kuwa hakupendi. Sil man qata'aka waati man haramaka, asokupa we mpe, asokualika we mwalike, asokutambua we mtambue. Hunu ni wasia Mtume swalla sallam ampa Uqba ibn Amir. Kama kuna wasia bora Mtume swalla sallam angempa, lakini aliona hunu ndio wasia bora. Waafu amman dhalamaka, na msamehe anayekukosea, anayekudhulumu. Subhanallah. Kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawatia peponi bila ya hisabu. Hawakujenga misikiti, hawakujenga madrasa, hawakumlipa mwalimu mshahara, hawakuwajengea mayatima, lakini walikuwa wakisamehe kila anayewakosea. Na tuliwahi kutoa kisa kwa faida au kwa ukumbusho cha yule sahaba alobashiriwa pepo mara tatu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pengine nikitoe kwa faida ya wasikilizaji. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa msikitini kwenye darasa kama hivi tunavyotoa darasa sisi hapa, lakini ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fikiria leo kuna watu wakikaa mbele ya darasa ya shekhe fulani huona raha. Jamanini, hebu sawirisha, hebu just imagine wale waliokuwa wakikaa na anayewatolea darasa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa kwenye hali gani watu kama hao? Walikuwa kwenye namna gani watu kama hao? Huwezi hata kusifu. Leo kuna watu wakikaa mbele ya shekhe fulani ule ambaye ampenda, hataki amalize, atakaendelee tu kuzungumza, aona raha, hata hakumbuki kama uko duniani. Sasa fikiria wale ambao kwamba wao walikuwa wakikaa, anayewatolea darasa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa huwa wako kwenye hali gani? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam awatolea darsa, awaambie yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna. Ya salam, hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Masahaba wakashtuka, mtu gani wewe? Ukauangaliana nani ata sasa kwa masahaba wengine concentration yao imeondoka kwa Mtume, watakumuona huyo atakaye kuingia, hajua tena binadamu. Akaingia sahaba hajulikani kwa kwamba yuwatoa darsa, yuwatoa fatwa, wala kwamba yeye ndo waadhinio, wala afungua msikiti, wala kesha usiku, wala mtu hadi mtu wa very normal, yani normal person, mtu wa kitabia ya kikawaida tu. Lakini Mtume amenena, akawa suala wajiuliza, ana sifa gani huyo? Siku ya pili wako kwenye darasa, Mtume swalla sallam aambia yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia ni wa peponi. Wakataka kujua na leo nani, akaingia ule ule wa jana. Watu wakashangaa sasa, huyu ana kazi gani aifanyao? Ana amali gani aifanyao? Kaketi. Siku ya tatu Mtume swalla sallam akamwambia yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Akaingia ule ule sahaba. Ya salam, bakhti yake. Mungu atujalie na sisi tupate bishara kama hizo hapa hapa duniani, tubashiriwe kwamba ni wenye kuingia peponi. Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, akamwendea yule sahaba akamwambia, naomba uniate siku tatu nilale kwako, nina ombi.
Kuna baadhi ya mambo, kwa hiyo naomba siku tatu nilale kwako. Akamwambia fadhal kwangu. Sayyidina Abdullah bin Umar ilikuwa lengo atakuangalia ana ibada gani za siri yazifanya usiku na mimi nizifanye, ili na mimi mpate kuwa ni mtu wa peponi. Ambao Abdullah bin Umar waambiwa katika maswahaba walikuwa ashaddu taasiyan, ni zaidi katika namna ya kumfuata mpaka katika mambo ya kitabia. Yani akimwona Mtume alikaa kisha akategemea namna ile, hata kwenda akae ategemee. Akiulizwa mbona, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa mara akafanya hivi. Siku nyingine alionekana amekwenda kwenye mti akazunguka na farasi wake, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja akazunguka hapa, kazunguka tu na mimi nimefanya kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya kwanza akawa mchunguza, ameona yule bwana akitoka msikitini Isha yuwalala mpaka karibu alfajiri, yuainuka akaswali tahajjudi, akatoka akaenda zake msikitini kuswali alfajiri, akarudi, hana jingine. Siku ya pili, siku ya tatu alitarajia atamwona labda husoma Qur'ani kwenye swala, gumoa ameliinua, yani ufanya ibada ya uzito. Kimaliza siku ya tatu akamwambia, bwana sikiliza, mimi nilikuwa sina shida yoyote ya kuja kwako, ila lengo na madhumuni nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubashiria pepo siku tatu mfululizo. Nikataka kujua una amali gani unayoifanya ikufanya wewe uwe mtu wa peponi na mimi niifanye. Akamwambia amma dhaka fala, kwamba nina amali hasa naifanya sina, ila mimi silali usiku ila huinua mikono nikamwambia ya Rabbi, mimi sina uwezo wa kumlisha maskini, sina uwezo wa kumlisha yatima, sina uwezo wa kumlisha teka, sina uwezo wa kumsaidia mtu kwa lolote, ila ikiwa kuna Muislamu yoyote amenikosea nimemsamehe lillahi taala. Sadaka yangu ya Rabbi natoa ni hichi cheo changu, ikiwa mtu amenikosea kwa lolote, mimi silali na moyo wangu na ndani ya roho yangu kuna kinyongo na Muislamu yoyote duniani. Akamwambia kwa hilo ndio umetushinda, ukaomba kubashiriwa pepo siku tatu. Na wewe ndugu yangu, kwa nini ulale na wewe na pengine wewe na mzazi wako muna kinyongo? Subhanallah. Kwa nini ulale na una nyongo na Muislamu? Jitahidi usilale ila umemsamehe kila alokukosea. Jitahidi, hutokosa kitu. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakayekusamehe na katika msamaha wake ukawa akasulihisha katika ule msamaha, kwa maana sio aseme yule alinikosea siku moja nikamsamehe, akasahau kama fulani amemkosea, hoyo hata malaika hawajui atalipwa nini, atakaye kumlipa ni yeye Allah jalla jalalu. Hutaki huu msamaha Mwenyezi Mungu? Katika tukimalizia katika mambo ambayo kwamba yanaleta ya hufanya husababisha undugu uwe na nguvu, al-ihsan ila al-insan, kutendeana wema. Tumrahamu mdogo wetu, tumheshimu mkubwa wetu, kumsaidia mdhaifu, kumnusuru alodhulumiwa, kusita hasira haswa kwa yule ambaye kwamba waweza kumuonesha hasira zako, kusamehe alokudhulumu, kuwatendea wema watu. Mwanadamu yatakiwa aone siku zote kwamba mimi nahitaji mema kumshinda mwendani wangu, na mimi kumsamehe yeye. Yeye akiingia motoni mimi sitopata faida, lakini akiingia peponi nimemuokoa na hasira za Mwenyezi Mungu. Sasa wamtamania mwendani wako mazuri, hata kwa yule aliyokukosea wewe wamtamania mwendani wako mazuri. Kadhalika kutodharau katika jambo la thawabu. Jambo lolote waona hili, kama alivyotuambia Mtume swalla sallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika jema lolote. Siku zote tarajia useme mmefanya mingi mimi, la. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa vita vya Badr, ngamia walikuwa ni 70, watu ni 313, ngamia moja watu watatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ngamia mmoja ni yeye na Abu Lubaba, wengine watuambia ni Marthad bin Abi Marthad, wengine watuambia ni Abu Lubaba na Sayyidina Ali.
Hawa ni vijana, Mtume ni mkubwa, kisha Mtume ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikubaliana wakasema, hatuna haja sisi tumwambie Mtume shuka tupande sisi. Wakati ukifika dauri letu la kupanda tumwambie ya Rasulullah, irkab anta wa nukfika bilmashi, wewe panda na sisi tutakutosheleza, sisi tutatembea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ahimiza watu kila jambo ambalo kwamba ndani yake kutakuwa kuna thawabu, tusiliate, usikubali. Lazima wewe usacrifice kwa jambo ambalo kwamba unajua ndani yake mimi nitapata thawabu, lipiganie wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maneno haya, ma antuma biaqwa minni ala sair, nyinyi hamuna nguvu ya kutembea kunishinda mimi, ikiwa masala ya kutembea tu hamunishindi, lakini kubwa zaidi, wala ana biaghna minkuma anil ajr, kama hadithi aliyoipokea Imam Ahmad, wala mimi sijajitosheleza kwa thawabu kuwashinda nyinyi, kwamba nyinyi mtaka sana thawabu, mimi nahitaji zaidi. Ikiwa mtume ahitaji zaidi, je, mimi na wewe ndugu yangu? Kwa hiyo unaposikia jambo lolote la khairi, likimbilie kumfanyia mwendani wako wema. Usitake kufanyiwa wewe tu, wewe mfanyie yeye, mfanyie hata kama hakufanyii wewe mfanyie, kwa sababu wewe unataka thawabu. Kumsikitikia ndugu yako, kumnusuru alodhulumiwa, ficha hasira, msamehe alokukosea, msamehe hata kama hajakuomba msamaha, hata hajakuomba msamaha, hata amekwambia mimi sitaki msamaha wako, hata usinisamehe, wewe huna haja kumwambia, bali inua mikono useme ya Rabbi, nimemsamehe kwa ajili yako ya Rabbi, na nakuomba wewe umsamehe. Basi nimemsamehe kwa ajili yako na nakuomba wewe ya Rabbi umsamehe. Na Mwenyezi Mungu ana ghera. Kuna makosa mimi na wewe tumemfanyia Mwenyezi Mungu, hatujaomba msamaha. Mwenyezi Mungu atanena na mimi nimewasamehe japokuwa hamujaniomba msamaha. Hatuhitaji mimi na wewe msamaha Mwenyezi Mungu? Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyi hamupendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Sayyidina Abubakar akasema bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah, napenda Mwenyezi Mungu anisamehe. Kwa hiyo samehe mwendani wako, samehe ili na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Kadhalika usikubali mtu akushinde katika mambo ya kheri, usikubali. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimalizie hapa. Safari moja alikuwa kwenye msafara na wendani wake. Walipokuweko kwenye msafara kama ule, jamaa wakasema sasa tumtindeni, kuna mbuzi huyu tutaka kumtinda tumpike. Mmoja akasema ana alayya dhabhuha, mimi nitamtinda. Mwingine akanena wa alayya salkhuha, mimi nitamtuna. Mwingine akasema mimi nitamkatakata nyama. Mwingine akasema mimi nitampika. Mtume swalla sallam akamwambia wa alayya jam'ul hatab, na mimi niatieni kazi ya kukusanya kuni. Ile kazi nzito aliitukua yeye kwa sababu gani? Ataka apate thawabu zaidi. Leo masikitiko, masikitiko tena. Masahaba wakamwambia nukfika dhalika ya Rasulullah, sisi tutakutosheleza. Mtume swalla sallam akamwambia walakin Allaha yakrahu an yara abdahu mutamayizan ala aqranihi, Mungu hapendi kumuona mtu amejifanya special baina ya wendani wake. Yatakiwa wewe mkiwa na wenzako, kazi ngumu ichague yeye ili upate thawabu zaidi. Ye Mtume swalla sallam hana madhambi wala hawezi kuandikiwa dhambi wala hawezi kufanya dhambi, lakini atufundisha mimi na wewe kila jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kuleta khairi, kila jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kuonesha kuungamanisha undugu. Unapomsamehe mwenzako, kwanza tuelewe, unapomsamehe mwendani wako kuna faida mbili wapata. Faida ya kuwa wamuokoa yeye na moto, faida tatu. Mwanzo wamuokoa yeye na moto, pili wewe wajipatia thawabu, tatu huketi na kinyongo. Wajua, wallahi alazim, na wapia waloteta, kila aloteta na mwendani wake, kila mmoja ana dhiki wapata ndani ya moyo wake. Lakini ukiwa ukimuona wewe huna dhiki na yeye, wewe waishi raha mustarehe, yeye ndo apata kama apata yule alonena Mwenyezi Mungu, qul mutu bighaidhikum, yuwafa na kinyongo. Lakini wewe ukimsamehe huna kinyongo, huna balaa. Ndio ikawa yatakikana usilale ila umemsamehe kila alokukosea.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie undugu wetu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, auunge hunu undugu wetu, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kushimiana, tuishi kwa kutungana, tuishi kwa kusameheana, tuishi kwa kusaidiana, tupendeane kila mazuri na tuepushane na tunasihiane kwa kila mabaya. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kuna suala? Ha. Bismillah. Wenye kutoa au wenye kupewa? Naam. Suala ni kwamba asema kwamba kuna sihi saa ingine husababishia ugomvi kwa yule anayepewa yule nasaha, au kuchukiana au kukatana. Sasa nitamlekeza vipi kuhusu huku kuna sihi? Nitamlekeza kwa ye mwanzo nia yake iwe ni ikhlas lillah, astain, atakemwawana katika ile nasaha yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asiangalie, kwa sababu lao si nasaha haingesimama dini leo. Asiangalie atanitukia, atanifanya nini, wewe lengo wafanya kwa ajili ya nini? Pili, tatu, akikutukia wewe usimtukie, muombe msamaha, bwana, nakuomba, nina nasaha nataka nikupe, imekufaa Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Haikukufaa nisamehe, ni pungufu langu, ni jongo langu, ni taksiri yangu, usinitukulie. Hii ni baina yangu mimi na Mungu, ndo atushuhudilia. Amekukasirikia, amekukata, wewe usimkate, wewe usimkate, na mwambie ya Rabbi, hakunielewa, hakunifahamu, msamehe. Sio useme hana maana, nimempa nasaha, hataki kufahamu, mwate akaingia motoni. La, mitume hawakuwa namna hiyo. Haswa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikisikitika mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fala'allaka bakhi'un nafsaka, henda wewe ukajiangamiza nafsi yako, alla yakunu mu'minin, kwa kuwa waona wao hawaamini, hawawi waumini. Kwa yale masikitiko, yataka umsikitikie, yataka umhuzunikie, yataka umhurumie. Ujaribu ndia nyingine, ujaribu mara nyingine, imeshindikana. Sisi kazi yetu in alaika illa albalagh, wewe ni kufikisha. Sisi kwetu sisi ni hidayatu dalala, ni kuweza kumweleza ndia ya sawa ni ipi, lakini hidayatu tawfiqi alionayo ni Mwenyezi Mungu, kama alivyonena mitume, wama tawfiqi illa billah. Tawfiki hakuna kwa tawfiki ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikutilia tawfiki atakusikiliza, hakukutilia tawfiki usife moyo. Usiseme mimi bas koma, mimi toba nimetia, simwambii tena mtu. La, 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 la. Wewe kazi yako ni kubalighisha. Alokubali ile balagha, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu amekutilia taufiki. Hakuikubali, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hunu ni upungufu. Tahadhari, usidhanie ule ni mbaya. Wale ndio waovu, wale ndio waliosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi, wale ndio ambao hawapendi mawaidha, wale ndio wale kalla barana ala Sema mimi ni taksiri yangu, ni upungufu wangu, ni uchache wa ikhlasi yangu. Ningekuwa na ikhlasi sawa sawa hangekataa maneno yangu. Nilipokuwa ikhlasi yangu ni chache, ndio akakataa maneno yangu. Sikujua ndia za namna ya kumwambia, namna ya kumwelezea, ndio mpaka akatae haya maelezo nimuelezeao. Usidhanie kwa yule mabaya, jituhumu nafsi yako na usitie kiapo kuwa hutonasihi tena mtu. La, nasihi, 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 nasihi. Siku ya siku Ile nasaha yako Mwenyezi Mungu ataitilia taathiri. Naam. Suala ameuliza, je, kuwasomea hitima, siuita hitima, siku ya Idi wazazi na kwenda kuzuru makaburi yao siku ya Idi yafaa? Hakuna siku ambayo haifai kuzuru makaburi liliokuwa wala hakuna siku haifai kuwatilia kisomo waliofariki. Lilokuwa haifai ni kusema haifai kusoma ila siku ya Idi. Hapo tutakwambia tupe dalili, lakini wewe tu umechagua leo ni Idi. Nikikuuliza ukhti yangu, wewe leo watoto wako umewavalisha vizuri, alhamdulillah, mashallah, wamependeza. Hukumbuki wewe ulikuwa na wazazi wakikuvalisha? Tena pengine wazazi wako walikipata tabu, wewe leo serikali ya kulipa, wewe una kazi, wazazi wako pengine walikuwa wakienda baharini, pengine walikuwa wakiuza maandazi, wakiuza bajia, wakifanya biashara kwa tabu ili kukuvalisha wewe. Leo wewe umewavalisha watoto wako kwa raha, pengine mume wako anakuletea. Zamani babako na mamako walikishirikiana, pengine wakikopa, pengine wakiingia deni mpaka akikuvalisha wewe. Huoni wewe leo wastahiki uwakumbuke? Leo umepika vyakula vizuri, keki, sambusa, kababu, mitipai, sijui nini, halua, hichi na hichi na juisi na kahawa, kwa wale wanaokuja kutembelea ndugu zako, mashemeji zako, sijui ni marafiki zako, wapate chochote chakula kizuri. Wazazi wako waliokuwa mbele za Mungu, Idi kama leo utawapelekea nini? Halua haiwafai, katlesi haiwafai, keki haiwafai, hata kama ni keki gani bora. Kuwapelekea ni dua, kuwapelekea ni kisomo, kuwapelekea hichi uliokiweka tia nia ni sadaka iwafikie wazazi wako. Yule atakayekula atafurahi, thawabu ziwafikie wazazi. Lakini kuna watu siku ya furaha hawafurahi, hawakumbuki wazazi. Siku ya wewe waolewa, wazazi wako wako mbele ya Mungu, kumbuka, wakumbuke na wao watilie dua. Kila ukipata jambo zuri wakumbuke na wao kwa dua. Hakuna makosa. Makosa ni kukataza kuwakumbuka wazazi. Huyu ndo mkosa, huyu ndo hana maana katika jamii. Wakataza watu kuwakumbuka wazazi wao hata siku za furaha. Haifai kusema haifai kuwakumbuka wazazi ila Idi, lakini la, mimi nawakumbuka sikukuu na siku nyingine nawakumbuka, lakini leo nawakumbuka special, kwamba lipi lilonikumbusha? Kila kitu cha kukumbusha kitu. Mathalan, mtu kawahi kupata ajali, anapokuta ajali barabarani itamkumbusha ajali aliyoipata yeye. Mtu amefanya graduation, anapoona kwenye TV watu wana graduate na yeye anakumbuka siku yake, leo ni siku ya sikukuu, leo mimi nakumbuka wazazi wangu. Kama siku ya leo mimi ni mtoto mdogo, walikuwa wakinipamba, walikinivalisha vizuri, wakinipa pesa, wakininunulia vitu vizuri, walikuwa wana furaha wakiniona mimi nimefurahi. Kwa hiyo leo hawako, mimi si basi siwakumbuki hawa wazazi wangu kwa lolote. Natakiwa uwakumbuke. Ni vizuri sana, ni muhimu sana. Na kama nilivyosema, Idi hii ya mfungo tatu, Idi hii ya mfungo tatu, na pengine hatujui hesabu za mwezi, ikiwa Jumapili itakaokuja itakuwa mwezi ushamwandama, basi itabidi yule atakayekuchinja asikate kucha, asikate nyele. Ni uzuri, si haramu. Asikate nyele ya aina popote, wala asikate kucha yoyote. Mwezi ukisha kuandama na yeye amenuia kuchinja mpaka akimaliza kuchinja, ni uzuri, si lazima. Na narudia tena, ni uzuri kuwachinjia wazazi waliofariki kabla kujichinjia wewe mwenyewe, ni muhimu, na una uwezo kuchinja wewe na wao ni bora zaidi. Na mtu mmoja ni mbuzi mmoja, watu wawili mbuzi wawili, watu watatu mbuzi watatu, watu wanne mbuzi wanne, watu watano sawa mtu mzima sawa mdogo, watu sita ni mbuzi sita, watu saba ni mbuzi saba. Au watu saba wanaweza kuchinja ng'ombe, ng'ombe mmoja wakashea kwa watu saba, au ngamia mmoja kwa watu saba, ngamia mwenye miaka 5, ng'ombe mwenye miaka 3. Naam.
Na kuchinja si lazima uliopo wewe, waweza kuwakilisha mtu. Wewe uko Amerika, waweza kumwakilisha mtu wako aliyokuwa Tanzania, au mtu wako aliyokuwa Kenya, au mtu wako aliyokuwa kokote, waweza kumwakilisha. Naam. Naam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuja nyumbani, alikuwa amechinja mbuzi akamwachia Nana Aisha amgawanye. Nana Aisha akamgawa ule mbuzi akabakisha kipande cha mkono. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja akamuuliza Aisha ni vipi? Akamwambia nimemtoa wote ila mkono. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia umembakisha wote ila mkono ndio ulotoa. Yeye akaona Aisha amemtoa kuwapa watu, kumbe amejibakishia yeye. Kile uliowapa watu ndio umekibakishia, na kile ulokibakisha ndicho hukukitoa. Wakati unapokuwa na dola 100 wewe mfukoni, ukatoa 50 ukabakisha 50, tutakwambia umejibakishia 50. Ile 50 hujaitoa. Yaani ukiitoa dola yote 100, tutakwambia umeibakisha yote 100. Kivipi na mimi nimeitoa? Kwa sababu umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Ma indakum yanfad, kilioko kwako kitaisha, lakini kilioko kwa Mungu chabakia. Wa ma indallahi baqin, na kile unachokitoa kwa ajili ya Mungu chabakia. Kile ukitoa ndio chako. Wakati unapompa maskini, hukumpa yeye, umejipa wewe. Wewe waona umemsaidia yeye, kumbe umejisaidia wewe. Wewe waona umemwondoshea yeye shida, kumbe umejiondoshea wewe. Wakati unapomkataza, unapokataa kumuondoshea mwenzako shida, umejibakishia mwenyewe shida. Kwa hiyo kutoa siku zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani? Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani atakaye kumkopesha Mungu? Humkopeshi yeye, unajikopesha wewe mwenyewe kwa kujiwekea kwa Mungu. Tena fayudhaifahu lahu adhafan kathira, Mungu atakuzidishia, atakupa na interest nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, as-sadaqatu wija, sadaka ni kinga, inakusaidia wewe, inakufungulia wewe milango, inakuprotect wewe na kila matatizo bila wewe kujua. Sadaka inakuprotect wewe na matatizo bila wewe mwenyewe kujua. Bal saa ingine ilikuwa ni jambo likufikie kwa ajili ya sadaka, Mwenyezi Mungu analikinga, ima lije chini au lisije kabisa, lije chini au lisije kabisa. Na mimi nimezungumza sana umuhimu wa sadaka. Akiangalia kwenye YouTube zangu atapata umuhimu wa sadaka. Naam, kama kuna suala jingine. Suala je, kukaa na ndugu, kuunga undugu ni kitu muhimu sana. Je, ukiwa una ndugu yako anayemwendea Mola wako kinyume, ukawa utakaa mbali na yeye, je, hii inahesabiwa katika kukata undugu? Ikiwa wewe huwezi kumkataza na waogopa asije akakuathiri na wewe ukaathirika na yale mabaya, hapo hakuna neno. Lakini juu la kuwa wewe ukaa mbali, usiache kumnasihi, usiache kumkumbusha, usiache kumkataza na yale mabaya. Ndugu zangu, nataka ifahamike, ukaribu si ukaribu wa nyumba, ukaribu ni ukaribu wa nyoyo. Mnaweza wewe uko Amerika, mimi niko Kenya, lakini tukawa kitu kimoja. Na unaweza kuwa wewe uko Kenya na mimi niko Kenya, lakini tukawa mbali mbali. Muhimu connection zetu, mawasiliano baina ya wewe na ndugu yako yako kiasi gani. Haimaanishi kuwa mko nyumba mbali ni kwamba mawasiliano yenu mabaya. Mnaweza kuwa mwaishi nyumba moja na hamna mawasiliano, na mnaweza kuishi nyumba mbalimbali na mkawa mnawasiliana kila siku. Kwanza siku hizi umeona mnaweza mkakutana sehemu, lakini huyu akatoa mobile ana chat na huyu, na nyinyi mlokutana hamzungumzi wenyewe.
Huyu anazungumza na aliyoko London, huyu anazungumza na aliyoko Canada, huyu anazungumza na aliyoko Tanzania, huyu anazungumza na Amerika. Nyinyi wenyewe mmekutana, mnataka chakula, msipozistopisha simu mkasema jamanini, simu switch off your phone, basi kila mmoja ataasiliana na aliyokuwa mbali. Mumekutana nyinyi, lakini nyoyo huyu yuko huku, huyu yuko huku. Muhimu ni mioyo. Waweza kuwa mtu uko mbali na kila saa unaasiliana naye, naweza kuwa mtu uko karibu na saa zote mwaonana, lakini hamuna mawasiliano. Cha umuhimu, vipi mawasiliano yako wewe na ndugu zako? Naam. Naam, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Sijajua Arafa itakuwa lini, lakini mimi kawaida siku ya Arafa huwa kuna dua tunaomba, hata kama hatukwenda Arafa, tunaomba siku ile ya watu watakuwa Arafa, siku ile ambayo mamlaka ya Saudia itatangaza ni Arafa, tunafanya dua kwa kipindi. Bahati mbaya kwetu itakuwa ni mchana, kwenu pengine mtakuwa mumelala, lakini hatutowasahau na nyinyi dua insha Allah taala, kumuomba kwa ajili ya wenzetu wamesimama pale, na sisi Mwenyezi Mungu atutie dua zetu na dua zao inshallah, atupe kila mazuri, atuondolee hili janga, maana haya masikitiko. Mipira inachezwa kama kawaida, lakini hija imewekewa limit. Mipira watu wanaingia watu 120,000. Ukiangalia Maka watu wanatufu ni 10, 15. Haya ni masikitiko, yatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atutambulishe umuhimu wa dini, maana hivi vita si vidogo, haswa kuhusu mambo ya kidini. Tusipotia akili, tusipotia tanabahi, tutafika mahala pabaya sana. Mwenyezi Mungu atuepushie na mitihani hii, na akiwa kuna watu wametutakia mabaya Uislamu na Waislamu, Mwenyezi Mungu ayarudishe mabaya kwa wao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi, atuhifadhie na vizazi vyetu, asitupe mitihani katika dini yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum. Ahsantum.